Ikiwa sasa ni msimu wa zao la parachichi mkoani Njombe, kampuni ya Agri Irrigation kutoka mkoani Arusha inayojihusisha na drip irrigation, yani kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone, inakukaribisha wewe mkulima wa zao la parachichi kupata huduma ya kufungiwa mifumo bora ya umwagiliaji katika shamba lako kwa njia ya matone. Kampuni hii inakufungia mifumo ya maji kwa bei rahisi, lakini pia kampuni hii inajihusisha na utengenezaji wa greenhouse, mabwawa ya kuhifadhia maji na ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki na vifaa vya kuchakata asali. Kampuni hii inapatikana katika jengo la NSSF Kaloleni jijini Arusha katika floor namba 5. Ukitaka kupata huduma hii ya kufungiwa mifumo ya maji katika shamba lako la parachichi kwako wewe mkazi wa Njombe, piga simu namba 0758 26 11 11. Mkulima wa parachichi unakumbushwa, parachichi ni maji.
Wito huo umetolewa na walezi wa watoto yatima katika vituo vya Uwemba ikiwemo kituo cha Upendo baada ya kupokea ugeni kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mji Mwema Njombe, ambapo licha ya kuwashukuru kwa kwenda kutoa msaada wa vitu mbalimbali, lakini bado wanatoa wito kwa jamii na mashirika mbalimbali kuendelea kutenga muda zaidi wa kuwatembelea watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu.
Tunaendelea kuomba sala zenu, muendelee kutuombea. Kwa hiyo najua katika nguvu ya kutukumbuka kwa mawazo yaliyo mema ni sala tosha. Mungu ataendelea kutubariki sote. Tunawashukuru kwa zawadi mlizotuletea, ni zawadi kubwa sana.
Basi ninawashukuru sana ninyi mnayoona umuhimu huu wa kuja kutufariji na kutuunga mkono hata kwa kusali pamoja na sisi. Nashukuru sana. Mimi cha kwanza niseme tu nashukuru kwa kuja kutuunga mkono sisi tunaishi kwenye kituo hiki pamoja na familia yangu. Lakini basi napenda kushirikisha kwamba watoto hawa wapo sehemu nyingi, sio kama kituo cha Uwemba tu, wapo sehemu mbalimbali.
Yona Nziku ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mji Mwema Njombe. Anasema kuwa jamii mkoani hapa imekuwa ikijisahau kusaidia watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu, jambo ambalo mara nyingi huathiri ukuaji wa watoto hao.
Basi ningetoa wito hata makanisa mengine yaone pia kuna umuhimu wa kujali hawa yatima kwa kutembelea vituo, lakini pia wapo pia hata watu wengine, mtu binafsi, hebu tuguswe kutembelea vituo. Inawezekana Mungu amekubariki kukupatia mali ulizokuwa nazo, hizo mali hizo hebu pia zitumike kwa ajili ya kuhudumia yatima. Utabarikiwa zaidi kwa sababu utakuwa umetumia mali yako kwa ajili ya kuwahudumia na watu wengine. Lakini pia kuna taasisi zingine pia nazo zitumie pia muda kwa ajili ya kutembelea vituo kama hivi, na kwa kufanya hivyo jina la Bwana litazidi kutukuzwa na watu waliopo katika vituo hivi watazidi kuwa na furaha daima, kwa sababu watashuhudia upendo wa kijamii.
Yona Nziku ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mji Mwema Njombe. Anasema kuwa jamii mkoani hapa imekuwa ikijisahau kusaidia watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu, jambo ambalo mara nyingi huathiri ukuaji wa watoto hao. Q mzee wa kanisa. Waumini wa kanisa hilo la Waadventista wa Sabato Mji Mwema hapa wanaeleza hasa kilichowasukuma kwenda kutembelea watoto yatima katika vituo vilivyopo chini ya kanisa la Roman Catholic huko Uwemba mjini Njombe.
Ialika jamii iweze kuwasaidia watoto yatima na kuwatia moyo, kwani hawajapenda wafiwe na wazazi wao, ila tu wamejikuta wapo hivyo. Kwa hiyo jamii tunaialika iweze kushirikiana pamoja na hawa waliojitoa kuweza kuwasaidia hawa watoto ili hatimaye waweze kuwasaidia na kuwatia moyo, nao wajikute kama hawajatengwa katika ulimwengu huu, ila Mungu anawapenda pia.
Ni vema na ni vizuri sana kuja kuangalia watoto yatima, kwa sababu tunasema kwamba dini iliyo safi ni ile dini ambayo kwamba inajali mahitaji ya watoto yatima, mahitaji ya wajane, hata wengine mbalimbali.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Mji Mwema limefika kuwatia faraja watoto waishio katika vituo hivyo, ambapo limepeleka vyakula pamoja na vifaa vya shule, ambapo kwa ujumla wake kiasi cha takriban 800,000 zimetumika kwa ajili ya zoezi hilo. Kutoka hapa Uwemba, halmashauri ya mji wa Njombe, mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.